Mwenyekiti wa kamati kutoka Baraza la Wawakilishi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh, tarehe 26 2022 ameambatana na wajumbe wa baraza hilo kufanya ziara katika kikosi cha jeshi 832 Ruvu JKT mkoani Pwani. Kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Kanal Shija Lupi amepokea ujumbe huo kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Kanal Petro Ngata akishirikiana na mkuu wa kikosi cha 832 kikosi cha jeshi Kanal Peter Elias Mnyani. Mheshimiwa Hamisi Hafidh ametembelea miradi inayofanywa na kikosi hicho ukiwemo mradi wa kilimo cha mikorosho na mihogo sambamba na zoezi la kupanda mti, mradi wa ufugaji wa kuku wa kisasa, ng'ombe, bwawa la ufugaji wa samaki pamoja na ujenzi wa kituo cha mafuta. Akizungumza mara baada ya kupokea ripoti ya miradi hiyo, Mheshimiwa Hamisi Hafidh amesema amefurahishwa na namna kikosi kinavyoendesha miradi kwa ufanisi mkubwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Kwa tumeona na tulikuwa tunapiga hesabu hapa na mheshimiwa mwenzangu, tukasema kumbe kikosi kinakwenda vizuri kwa sababu mahitaji ni almost milioni 180, wenyewe mmekwenda ku double of it, mko twice, yani karibu milioni 300 na kitu, kwamba hata ile kimipango kibajeti mko vizuri sana kwa sababu na hafla na nini. Lakini kwa kweli tumefurahishwa, tumeona jinsi mnavyokwenda vizuri sana, na lengo hili ni kuja kujifunza. Unajua si rais wetu wa mwanzo Karume alisema kutembea ni elimu nzuri inashinda darasani, kwa maneno ya Karume. Na sisi leo tuko hapa kujifunza. Kwa hiyo tunashukuru tumepata uwasilishaji huu kwanza wa kutumia teknolojia za kileo, lakini pia tunakwenda kuona na wewe mnaofanya. Lakini tulichofurahisha zaidi kwamba kwa mwenendo mnaokwenda nao mtafika hata ile 327, basi mkijitahidi sana kidogo tu mtaweza kudouble yale mapato.
Aidha, kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanal Shija Lupi kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mtendaji Kanali Petro Ngata amesema wajumbe hao wameridhishwa na namna ya uzalishaji na kuahidi kurudi kwa ajili ya kujipatia ufanisi na namna bora ya kuendesha miradi hiyo katika maeneo yao.
Kwa jina naitwa Kanali Shija Sahani Rupi. Kwa madaraka nilionayo ni kaimu naibu mkurugenzi wa SUMAJKT. Niko huku kwa sababu ya ugeni wa wawakilishi kutoka Zanzibar, nikimwakilisha kaimu mkurugenzi mtendaji Kanali Ngata pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ni Meja Jenerali Alain Mabele. Leo tumekuwa na ugeni kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Wamekuja hapa kutembelea kikosi chetu cha Ruvu JKT na wamejionea mambo mengi, mambo mbalimbali. Lakini kamati hii ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Hassani Hafidhi, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya wawakilishi Zanzibar. Pamoja na matembezi yao, lakini wamefuatana na mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Daima. Wamezunguka sehemu mbalimbali za miradi ya JKT hapa Ruvu JKT. Lakini wameridhishwa sana na maeneo yetu ya uzalishaji, hasa katika upande wa ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa samaki, kilimo cha kisasa pamoja na kilimo cha kimkakati cha korosho. Kwa hivyo wameahidi kwamba hata wakifika kule kwao watatumia ujuzi huu waliouona kushawishi JKU ya Zanzibar kufanikisha miradi kama hii. Ni kweli wamefurahishwa sana na wameendelea kusema kwamba kama watakuwa wamepata tena nafasi watatuma wahusika kabisa Kuja kujifunza kwa muda maalum ambao wataona inafaa.
Kwa majina naitwa Captain Abduli Kitaka, ni msimamizi wa kilimo, ufugaji na uvuvi 832 KJ Ruvu JKT. Kiujumla leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2022, kikosi kimepokea ugeni kutoka Zanzibar. Kikosini hapa tunajishughulisha na uzalishaji wa kuku wa aina mbalimbali. Kwanza tuna mradi wa kuku wa kienyeji, lakini pili tuna mradi wa kuku chotara aina ya Saso, lakini tatu tuna mradi wa kuku wa mayai wa kisasa, yani commercial layers, lakini nne tuna mradi wa kuku wazazi wa nyama, yani parent stock broiler. Miradi hii yote ya ufugaji wa kuku wameweza kuiona na wamejifunza mengi, na wameahidi kwamba kupitia miradi hii wanaweza wakaenda kufanya mabadiliko huko kwao Zanzibar katika jeshi lao la kujenga uchumi, yani JKU. Lakini vile vile tumeonyesha miradi ya ufugaji ng'ombe, wameweza kujionea ng'ombe aina mbalimbali. Kuna ng'ombe wa kienyeji, ng'ombe wa maziwa lakini ambao ni chotara, lakini wameweza kujionea ng'ombe wa nyama aina ya borani. Miradi hii hapa kikosini hutumika kama shamba darasa kuwafundishia vijana, lakini wakati huo huo miradi hii inatumika kwa kufanya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi kutoka vyuo vya kilimo na mifugo, mfano SUA na hizi vyuo vya elimu ya kati kwa maana ya LITA. Wakapata fursa ya kwenda kutembelea miradi ya ufugaji wa samaki. Kwanza ameweza kuona maabara ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki aina ya sato, lakini wakati huo wakapata fursa ya kwenda kuona bwawa ambalo linatumika kuzalisha au kufuga samaki aina ya sato ambalo limejengwa kisasa kwa kutumia mfumo wa vizimba. Kwa ufupi, hii ni miradi ambayo wameweza kuiona, lakini baadaye wakamalizia kwa upande wa ufugaji wameona miradi hiyo, lakini baadaye wakapata fursa ya kumalizia kwenye mradi wa JKT Club na mradi wa Shell.
Kwa jina naitwa Sergeant Maulidi Kheri Maulidi. Mimi ni mtaalamu wa shughuli za ufugaji wa samaki katika kikosi cha 832 KJ kilichopo Ruvu JKT. Mimi nahusika na masuala ya utotoleshaji wa samaki katika hatchery. Hatchery ya samaki huwa tunatotolesha samaki kwa kupitia samaki wazazi, ambapo huwa tunawanyang'anya mayai kupitia midomoni mwao, lakini mayai haya tunapoyachukua huwa tunayaweka kwenye incubation jugs ambayo huwa yanazunguka kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Mayai hayo huwa yanakuwa yamehatch na vifaranga huwa vinadondoka kwenye tray. Mara baada ya hapo vifaranga huwa vinatolewa vinapelekwa katika matenki ya kukuzia vifaranga. Lakini hapo huwa tunawalisha chakula ambacho ni live feed wakiwa wana midomo midogo sana na ambacho kinaitwa Artemia cyst. Kwa hiyo chakula hichi huwa kinazalishwa kwa kutumia artificial light, aeration ambavyo kama ambavyo kinaonekana, lakini chakula hiki ni bora zaidi kwa ukuzaji wa vifaranga bora. Tunavipandikiza kwa ajili ya ukuzaji kupeleka katika shamba letu, lakini pia tunaiwauzia jamii. Lakini hatchery hii inatumika kuwafundishia vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na jamii mbalimbali ambayo inakuja kututembelea kuja kujifunza katika kikosi chetu cha 832 KJ.
Mkuu wa kikosi hicho Kanali Peter Elias Mnyani, wakati akisoma ripoti, ameeleza kuwa lengo kuu la miradi ni kusapoti malezi ya vijana pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali kutimiza azma ya Jeshi la Kujenga Taifa kujilisha ifikapo 2025.
Vilevile tumeweza kununua ng'ombe aina ya Boran idadi 10 wenye thamani ya shilingi milioni 10, pamoja na ununuzi wa mbuzi wa kisasa aina ya Isiolo idadi 132 wenye thamani ya milioni 13 na laki 2. Vilevile tumeweza kujenga chuo cha VETA chenye thamani ya shilingi milioni 120 ambapo familia za maafisa na askari watapata punguzo la ada. Kadhalika tumeweza kujenga kituo cha mafuta chenye thamani ya shilingi milioni 200 kitakapokamilika, pamoja na kuwagharamia hafla zote kikosini ikiwemo kupanda vyeo maafisa na askari, kustaafu na mwaka mpya. Kwa hiyo kupitia, unaweza ukajiuliza sasa, wana kikosi wananufaika nini na hizi fedha ukiacha manufaa mengine. Manufaa mengine ni hilo tulilozungumza kwamba hafla zote za kikosini sisi hatuchangishi askari. Kama mtu amepanda vyeo tunachukua kwenye miradi yetu.
Vile vile faida nyingine kubwa ya mafanikio tuliyopata kwamba vijana kupitia miradi wamenufaika kwa kujifunza stadi za kazi pamoja na ujasiriamali. Hii ni gari la wagonjwa ambulance ambayo tumenunua sisi wenyewe kikosini. Hilo ndio trekta nilikuwa nazungumza ambayo sasa hivi liko tunapanda kule mpunga, inafanya vizuri. Mwisho, kikosi kina dhamira ya dhati ya kuiboresha na kuianzisha miradi mikubwa zaidi ya kimaendeleo ili kuweza kufikia malengo ya serikali ya kuweza kujitegemea.
Ae, ae, ae. Baba. Ye mpenzi, tutakwenda kuchungulia mara moja kwa ajili ya mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la